Na mpenzi mtazamaji, wanadai Waswahili kwamba wapiganapo fahari wawili nyasi tu ndio huumia. Uhasama wa kisiasa kati ya Boni Khalwale Fernandes Barasa walipuka hadharani. Seneta wa Kakamega Boni Khalwale na Gavana Fernandes Barasa hawajasoma kutoka ukurasa mmoja hivi majuzi. Khalwale alimshutumu Barasa kwa kuwa na upendeleo katika kutekeleza miradi ya maendeleo, akipuuza kuwa makusudi mashamba yake ya Shinyalu na Ikolomani. Barasa kwa upande mwingine alimwambia Khalwale kuzingatia majukumu ya uangalizi na si kujaribu kumwonyesha jinsi ya kutekeleza ajenda yake yenye vipengele sita. Hali ya uhasama ilishuhudiwa wakati wa hafla hivi majuzi huko Kakamega ambapo Seneta Boni Khalwale na Gavana Fernandes Barasa walitofautiana hadharani kuhusu masuala ya kaunti. Khalwale aligombea kiti cha ugavana wa Kakamega mwaka wa 2017 bila kufaulu na kushindwa na aliyekuwa gavana wa naibu kiongozi wa Orange Democratic Movement Wycliffe Oparanya. Seneta huyo alihudumu muhula wake wa pili katika wadhifa huo baada ya kuchaguliwa katika seneti mwaka wa 2013 na kuhudumu hadi mwaka wa 2017 alipowania kiti cha ugavana. Baada ya miaka mitano ya baridi kali ya kisiasa, Khalwale alikuwa akikodolea macho kiti cha ugavana wa mwaka 2022, lakini mazungumzo ya ndani ya muungano na muungano wa kidemokrasia UDA chini ya Rais William Ruto alishuhudia seneta huyo akitoa azma yake ili kupendelea aliyekuwa seneta Cleopas Malala. Malala alishindwa na Barasa huku Khalwale akishinda kiti cha useneta na hivyo kumweka katika nafasi nzuri ya kusimamia Barasa. Mgawanyiko kati ya wawili hao umekuwa ukikua polepole ukielekea mwisho wa mwaka wa 2023 na mwanzoni mwaka wa 2024. Mkutano kati ya Khalwale na Oparanya mnamo mwaka wa 2023 ulizua mjadala kuhusu iwapo gavana huyo wa zamani alikuwa akimpinga Barasa polepole aliyechaguliwa kwa tikiti ya ODM kumrithi. Watu waliofahamu mambo ya kisiasa katika kaunti hiyo walidokeza kuwa mazungumzo kati ya Oparanya na Khalwale yanaweza kuwa kielekezo cha jinsi kinyang'anyiro cha ugavana cha mwaka 2027 kingeonekana. Hivi majuzi Khalwale amelaumu masaibu yake kwa Barasa akimuhusisha kwa hila na matamshi ya kashfa ya mfanyabiashara Cleopas Shimanyula almaarufu Toto kuhusu kifo cha mfukuzi wa ng'ombe wake wa kivita. Boni Khalwale na Fernandes Barasa wanafanya biashara ya viunzi hasarani. Akinukuu, alidai kwamba kazi yako ni ya uangalizi na katiba haielezi seneta kumwambia gavana cha kufanya. Ni ilani ya ajenda sita kwa watu waliompigia kura. Hatutaelekeza jinsi utakavyo tuelekeza ilani yangu. Tulikupigia kura kwa kuwa seneta mnamo mwaka 2022 na mwaka mmoja baadaye umesahau kazi yako. Mnamo mwaka 2027 watu hawa watakurudisha nyumbani ili uende kusimamia mashindano ya kupigana na fahali. Ulikuwa mbunge wa Ikolomani kwa miaka 10 na haukufanya lolote la maana. Njia rahisi zaidi ya kupoteza mwaka 2027 ni kuwania kiti cha ugavana. Barasa aliweza kumnyoshea kidole cha lawama Boni Khalwale. Khalwale katika mazungumzo ya haraka alimwambia gavana kuangazia kuendeleza kaunti badala ya mchuano wa kisiasa wa mwaka 2027. Nimewasihi muondoe mwelekeo wenu wa uchaguzi wa mwaka 2027. Mnamo mwaka 2027 mtakuwa na mpinzani awe Rose Pepesho Amoka LC wa au Khalwale. Acha kuzingatia hilo, inashinikiza kugawia pesa kwa Kakamega. Ningependa muwe na usawa kati kusambaza miradi ya maendeleo unapotekeleza miradi kati ya uwanja wako wa nyuma wa Mutungu kutekeleza Mwingi Shinyalu. Khalwale aliweza kudokeza wakati wa hafla hiyo ambapo wawili hao walizozana kuhusu mtazamo wa kisiasa. Khalwale ambaye alikuwa ametegewa kiti karibu na Barasa alionekana ameketi na kutazama ama kutazamana na gavana huyo Hakutaka hata kumtazama. Barasa aliyehudumu muhula wake wa kwanza ametofautiana na viongozi kadha kati ya chama chake cha muungano wa Azimio la Umoja One Kenya, akiwemo mbunge wa Mumias Mashariki Peter Salasya. Salasya amedokeza kuwa atachuana na Barasa katika uchaguzi mkuu ujao wa mwaka wa 2027. Na mpenzi mtazamaji, ni vita kali inazidi kushuhudiwa upande wa Western ambako wote wako katika mwavuli mmoja wa Azimio la Umoja One Kenya Alliance Party. Takuwa narejea tena hewani ni kupashe mengi zaidi ambayo atakuwa yanatokea hapa na pale. Mimi ni Masi, kwaheri kwa sasa.